Dereva mmoja wa lori la mafuta aliponea maisha chupuchupu baada ya kukwama katika lori lake ambalo lilikuwa linakaribia kuangamizwa na mafuriko. Kulingana na tovuti ya shirika la Sheldrick Wildlife Trust, dereva huyo alikuwa anaendesha lori hilo katika barabara ya Gulan Kulalu, kaunti ya Tana River nchini Kenya mwendo wa saa 10 jioni siku ya Jumatano, wakati mto ulipofurika na kulizunguka lori hilo. Mafuriko ni tishio la mara kwa mara wakati wa msimu wa mvua nchini Kenya, na mara nyingi haiwezekani kutabiri ni lini au jinsi gani viwango vya maji vitaongezeka. Akiwa amekwama ndani ya lori hilo lililozungukwa na maji, hatari ya dereva na lori hilo lilionekana kuongezeka baada ya maji hayo yaliyokuwa na nguvu kuliangusha lori hilo upande mmoja, hatua iliyomfanya dereva kupanda juu yake akitafuta usaidizi na msaada. Watu waliokuwa wakishuhudia tukio hilo walitazama bila usaidizi wowote, huku dereva akiendelea kuomba usaidizi wowote. Kwa mujibu wa walioshuhudia, dereva huyo alikuwa amekwama katika eneo hilo tangu mwendo wa saa 4 asubuhi. Hata hivyo, ilichukua juhudi za maafisa wa angani wa shirika la Sheldrick Wildlife Trust waliowasili na ndege yao katika eneo hilo ili kumwokoa. Hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Habari za michezo na burudani ni Nia Media. Vile vile naweza kusubscribe channel zetu zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.